Yafaa kuswali nyuma ya imamu mwimbaji? Naam, yafaa, ni Muislamu, si kafiri, Muislamu. Lakini kama nyinyi maratibu wa msikiti na wasimamizi wa msikiti, mwafahamu, tafute mtu mbora zaidi mumweke pale awaswalishe. Pengine labda nikwambie, kupe mfano, yafaa kuswali nyuma, wachana na anashid. Yafaa kuswali nyuma ya mwimbaji ambaye yuimba kwenye disco? Yafaa kuswali nyuma yake? Wamwona mbaya zaidi, sio? Mtu anayekwenda kwenye klabu usiku yaimba, anaimba kwenye klabu usiku ni mbora kuliko anaimba nashid. Msishtuke, anaimba kwenye klabu usiku na kuna wanawake pengine uchi wacheza na nini, yule ana afadhali kuliko anaimba nashid. Oh, hiyo kadi hata si kadi, sahali tu. Anaimba nashid afanya bid'a, na anaimba nyimbo za kifusaki wafanya maasiya, na bid'a uovu wake ni mkubwa kuliko maasiya. Bid'a iko baada ya shirk, baada ya shirk ni bid'a, kisha ndiyo maasi mengine haya. Kwa hivyo yule anaimba nashid ni mbaya zaidi, kama anavyosema Sheikh Ahmad an-Najmi, ni muovu zaidi kuliko yule anaimba zile nyimbo za kifiski mnazozijua za kawaida. Kwa nini? Sababu yule ukimwambia kuwa hii ni makosa atakataa, hawezi kukataa, yajua ni makosa. Lakini mwenye kuimba nashid yeye waona yuwafanya jambo katika dini, naam, hata ikiwa bila music, si waimba, yonyorosha nyorosha kidogo sauti yake kama mwanamke, hao waitwa mukhannath. Sheikhul Islam asema waitwa mukhannathin, si mimi ndasema, Sheikhul Islam rahimahullah. Kwa hivyo yafaa kuswali nyuma yao, lakini ujue imamu wako msanii. Vipi yafaa kwa kiongozi wa umma? Labda kiongozi wenu, sisi hatuwatambui wale. La kushangaza si yeye, la kushangaza ni nyinyi wenye misikiti. Utamwekaje mtu imamu kama huyo? Nyinyi wasimamizi wa msikiti, nyinyi wasimamizi wa msikiti mwatakana mchunge, msiweke maimamu kama hao. Tafuteni imam talib ilm, talib ilm ambaye atawafaidisha umma, ataketi asomeshe ndani ya msikiti. Sasa maimamu mwanzo hapa kwetu si viongozi wa umma. Mimi naambia ikhwa pia, hata mimi ukikutana na mimi mahali unijui ukaniuliza wewe wafanya kazi gani, mimi siwezi kuambia imamu kabisa, kwa sababu ya watu hao. Nikisema imamu tu jamaa tafikiria mimi kama Imamu Masjid Ibrahim, sio fahamu. Sasa mimi kazi yangu mimi mwalimu. Kazi gani nafanya? Mimi mwalimu, lakini sitokuambia imamu, maana msije mkafikiria imamu ni kama hawa. Hawa ndo wanaharibu majina, wafanya maimamu wadharauliwe. Mfahamu? Kwa hivyo wale ambao wasimamia misikiti, una msikiti wasimamia nani, Abdurrahim? Basi wewe shukuru. Wewe shukuru. Maswali yako mengi naona wewe ndo msimamizi kule. Almuhim, chungeni tu nyinyi. Chungeni tu, yani kuwa kama wewe ni msimamizi wa msikiti ujue ni masuhulia. Kwa ikiwa imamu wako ni yule, ondoa, lete yule ambaye ana maadili ya Kiislamu, mweke pale, kwa sababu imamu ni qudwa kwa wale watu. Watu wamuige yule imamu, wamfuata nyuma yake katika ibada tukufu ya swala, atatoa hutuba za Ijumaa, atafanya nini, mshanifahamu. Kwa hiyo haya yote yatakana yachungwe sana. Nitasimamia hapa, usiulize swali lingine ndani ya jawabu hili, sawa? Subhanakallahumma hamdika, astaghfiruka.